Kuna hii video ambayo inasambaa sana ambayo inamuonyesha rapper Travis Scott akiwa na perform, lakini alikuwa akiperform baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa zipo tayari zinazojulikana, lakini pia alikuwa akiperform pia exclusive zile nyimbo ambazo zinatarajiwa kutoka kwenye albamu yake ya Utopia, ambayo baadhi ya nyimbo amekuwa akizivujisha vujisha kama videmo fulani hivi mtandaoni. Sasa kuna moja kati ya shabiki ambaye alikuwa kwenye hii concert ya Travis Scott na alikuwa akionekana kama ana vibe sana na hype sana na ngoma ambazo Travis alikuwa akizipiga. Sasa unajua nini? Travis alimsogelea na kumpa mic. Sasa cha ajabu ni kwamba mshikaji alikuwa akienda na line zote ambazo Travis Scott alikuwa akipita kwenye ngoma ambayo hata bado haijaachiwa kwenye hiyo album ya Utopia. Sasa imagine Travis Scott alichokifanya kwa mshikaji, kwa sababu ni shabiki yake, alifurahishwa sana na alichokifanya mshikaji, akaamua kuvua t-shirt yake pamoja pia na viatu vyake, na kama unavyofahamu hivi ni vitu vya gharama kinoma noma. Sasa utachagua mwenyewe kama utaenda kuuza ama utaweka kama kumbukumbu kutokea kwa rapper Travis Scott alichowahi kukupatia, umeona? Sasa jamaa alivyokuwa akipewa hizi alikuwa ameweuka sana kama unavyoona kwenye video hapo, na Travis Scott alihakikisha kwamba vile vitu vinaenda kwa mtu sahihi, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wakitaka kama kuving'ang'ania fulani hivi, lakini Travis alimpa yule jamaa ambaye alikuwa akichana ile mistari. Hem, tushuhudie hichi kitu ambacho Travis anakifanya kwa huyu jamaa. Lakini imagine kwamba hizi brand ambazo jamaa ameweza kupewa ni brand za gharama kinoma noma. Kwa kiatu alichokivaa Travis Scott, bei yake sasa nikisema nilete kwenye pesa zetu za Kitanzania, hii hapa ni kama milioni 5 fulani hivi kwa hichi kiatu ambacho alikivaa Travis Scott. Lakini pia kwa t-shirt hii, let's say t-shirt atavaa mshikaji, lakini kwa gharama hichi kiatu ni milioni 5, 6 mpaka 8, umeona? Sasa decide itakuwa ni ya mshikaji mwenyewe kwamba anaweza akakiuza ama anaweza akakivaa ama kuweka ndani kama ukumbusho kutokea kwa Travis Scott. Hicho ndo kitu ambacho kimetrend kutokea kwa Mnyamwezi Travis Scott, ambaye ni juzi kati tu ametoka kuingia kwenye malalamiko ya kwamba kuna baadhi ya watu wamefariki kwenye tamasha lake kwa kukosa hewa, kwa sababu ni mshikaji ambaye anajaza sana kwenye matamasha yake, na walitaka kumshtaki kwenye hilo swala la watu wanajaa sana kwenye concert yake na kusababisha vifo, lakini baadaye imesemekana kwamba Travis Scott ameweza kushinda na kuepukana na hizo tuhuma kwa sababu ya watu ama wahusika wa viwanja ambavyo wanatakiwa kujua wenyewe ni idadi gani ya watu ambao wanatakiwa kufika na kufit kwenye viwanja husika, au sio? Mimi ni CK, kama huja like, huja comment na subscribe, basi time yako ndio hii hapa. Thank you for your time, thank you for watching.